Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Hapo hamna mwenye leseni wala nini, yani watu watukutu tu. Watukutu tu hapo Manisefu. Mpaka Filipi yani. Katafuta mpaka tukapata kwa Bunju huko ndani. Tukaenda kumtafuta Bunju pale kwenye kempu ya Waislamu pale.
Mm.
Ndio pale bwana Bunju vipi yupo? Yupo ndani huko. Tukaenda tukaingia ndani saa 9 inakwenda.
Mm. Mm.
Kaingia ndani mkuta Bunju, vipi Bunju? Ndugu zangu hapo vipi? Mbona sisi tumekuja kutembea leo Filipi. Nakuja kutembea leo kwetu. Mwambia Namkuta Bunju na watoto wakikosa kama wanne watano. Alafu kisha muita mpaka rafiki yake Ngulego kule.
Mm.
Unajua hela Babu Sefu. Kamuita mpaka rafiki yake Ngulego kaja kule. Ngulego nakutana naye kule. Hey, ukolani man, uzabuya man. Ubunju ane ankelela man, muitengise moto man.
Mm.
Loi moto lo muitengise man.
Mm.
Akaangalia ile Ford anambia ndo hii gari mlonunua. Nikamwambia ndo hii hapa. Mko na bangapi man? Anambia ba 5 man. Hey, ba 5 majita muitengise moto man.
Mm.
Yaani machizi watano mmenunua gari. Anambia moja bafu wetu man.
Mm.
I right man.
Mm.
Loi moto ya emergency man.
Mm. Mm.
Anaiangalia ule mchizi. Moto ya emergency, yani moto ya gari ya machizi bwana, aiangalia.
Mm. Mm.
Akapewa funguo, vipi Ngulego utaka kuendesha?
Half. Mm.
Ambia nyike nda kwetu man, ndiye ndiaza man, u driver man. Watu akampa funguo.
Mm.
Babu Sefu mchizi noma huyo.
Kikono.
Sasa mkono wa huku si unajua kama ulivyokuwa wewe katika gari yako, ile si right hand ile.
Mm. Mm.
Sasa mkono huu wa kushoto ndo ume blow au sio bwana?
Mm.
Basi alipiga start tu. Gia yake anatia na mkono wa kulia.
Mm. Ya kulia.
Take keep. Anashikana huku. Yaani huku uko hivi hivi tu yeye.
Mm.
Akajaribu, akatembea, akaenda zake mpaka Kailicha huko akarudi.
Mm. Nini? Tuendelee, eh?
Naona bwana akaenda zake mpaka Kailicha.
Mm.
Akaenda zake Kailicha huko.
Mm.
Tumekaa sisi. Mara karudi na machizi wake na yeye watatu.
Mm.
Kaja kaingia ndani.
Mhm. Kaingia ndani, eh?
Machizi watatu hao wakikosa.
Mm.
Sasa sote sisi tumeshangaa pale. Huyu kaja na machizi watatu wa nini hawa?
Mm. Mm.
Kaingia ndani. Hey, mabongo mani man.
Mm.
Ndiabuya na majita wa mani.
Mm.
Ni watate makaza Kailicha huko.
Mm.
Ni wabonise man, mwabone emergency man.
Mm.
Na nywe bongo man, emergency wa man.
Mm.
Zabona man. Ikanjani man. Wanasemaje? Yani kama vile lazima tujuane. Akaongea kikosa sio.
Mm. Mm.
Lazima tujuane bwana, majita na nyie majita bwana.
Mm.
Basi tukakaa pale wote sio.
Mm.
Bunju anamuuliza Ngulego, uyatengisa indoni man for majita man.
Mm. Mm.
Zatenga ibia man. Basi Bunju ule kusema bia yule Bunju anaambia Imani Kadiole tunde zetu hivi, tukazunguka kitaa cha nyuma, tukaenda tukachukua kreti.
Mm. Mm.
Tukaja na kreti ikawekwa pale kreti. Seka Ngulego anakunywa na wale machizi wake au sio bwana, na yule Kunjani naye pia mtu wa kawa anakunywa pale.
Mm. Wakunywa, wagonga vyombo tu.
Sasa sisi tuliobaki na sisi mateja.
Mm.
Bunju lakini kote kote yupo.
Mm.
Manake mwenyewe anakuambia bia kwa ngada sio masiara huo utamu wake.
Ma?
Yaani huku unakula ngada, Huku unateremshia kwa bia.
Ah.
Ah, babu Sefu usifanye masiara.
Ah.
Bia kwa ngada.
Ah.
Waweza ukawa na milioni kwa kutaimeisha sekunde mbili tu.
Eh bwana.
Yani huku unagonga unga, ukitoka hapo unapiga unateremshia kwa bia. Ah, wewe wala huoni hasara ikiondoka hela.
Ah. Ah.
Huoni hasara wala usikii tatizo unaambiwa.
Mm.
Basi ukawa unagonga hapa, mimi nimekaa na yule ndugu yangu Azizi yule, kaa sasa na sisi tunakula tunagonga unga. Pale pale unavuta unga, tunavuta unga.
Mm.
Sasa wale wale machizi waliokuja na Ngulego wale watatu wale, au sio bwana?
Mm. Ah.
Katika zile bia zile mkosa ndo mbwa mkosa tu.
Mm.
Sasa katika kunywa zile bia kuna mmoja akanywa bia kidogo, wengine wakawa wamekunywa bia nyingi.
Mm.
Pale pale ikataka ikaanza kutokuelewana sasa.
Mm. Mrumasha. Mm.
Ndoni man, nina mdrinke bia man, nyinzi man, mina ni drinking man, indoni man.
Mm. Kwamba
Itakuwaje nyewe mmekunywa bia nyingi, mimi nimekunywa bia kidogo au kamu sio?
kidogo. Mm. Mm.
Sasa sisi tumekaa tunawasikia ile kurupushani zao wanavyoongea na mtonya ajaega, wanawasikia watu bia zenyewe hizo zimenunuliwa tu, au sio?
Mm.
Lakini wasikia wanaanza hapo taratibu, ndo wanavyoanza hivyo.
Taratibu.
Ngoja tuwasikilizie, kwa tunakunywa Bunju yuko nao. Sasa wale complain zinaendelea tu wao kwa
Kwao.
Ngulego kanyamaza kimya, sio?
Kimya.
Ngulego naye pia mtu wa ngada na bi yeye na Bunju.
Na bia. Mm.
Basi wameongea wameongea. Si mmoja pale pale Manisefu anataka atoa kisu, si au sio bwana?
Mm. Mm.
Ndoni man. Nza kuchaya mimi na man. Katoa okapi si.
Mm.
Kutoa okapi anataka ampige mwenzie pale pale Bunju ambia we umjita man.
Amkite. Mm.
Uzamshaya umtu hapa man, au pumi pale mlangoni man, au pumi tutakutubula hapa ngapa man.
Na upite yani. Mm.
Nyani nyani tutakutubula tena. Ah, yule mchizi aona vile da, hapa nimeambiwa kama nitamtoboa mtu kisu stoki kwenye mlango.
Mm.
Ngulego anambia, akamwita jina lake yule, akamwambia, nimesahau jina lake. Akamwambia nyani man, utamshaya mtu na imela man au pumi ngapa man.
Mm.
Tutakutubula ngapa man. And then twakutata wena man, tuamba kuku destroy mapanze man. Ambia sisi tunakuua humu na tunakutoa, sisi tunakwenda kutafutia sehemu tunakutupa.
Kwamba mm.
Basi yule mshikaji alitulia chini, akarudi chini, akatulia.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Mimi nikainuka, ambia Ngulego, nini kwani kinachoendelea? Ambia lo, mtu stupid man. Sela ngapa ibia man. Amkelela lo uchumi yake yeye. Yena man ya drinki kan man.
Mm.
Babandu bandriki kakulu man.
Mm.
Indoni lo.
Mm.
Pale pale nikamfuata mjomba nikamwambia vipi? Ah, anambia ma ubongo man.
Mm.
Yena man ya drinki kakulu man, mina na drinki ka man. Indoni man. Songe tubuye isitugeza ngapa man.
Mm.
Yani wote tumekuja pamoja.
Pamoja. Mm.
Nikamwambia tula, nikamwambia mfwetu masambe man, ukatenge ibia man, masambe mda kwetu. Nikatoka naye nje, nikaenda naye kule pale pale kwenye kipabu kile.
Mm.
Tumetoka na ile kreti kabeba yeye. Nenda naye kwenye kipabu.
Mm.
Kuna bei bia zina bei kreti kwa kaburu.
Mm.
Nikaenda nikatoa 100, nikapewa kreti ile nzima tena.
Mm. Mm.
Nikarudishiwa shilingi ngapi? Nikarudishiwa shilingi 20.
Mm.
Kwamba ni kreti ile shilingi 80, shilingi 80.
80. Mm.
Yaani kama kila bia pale nadhani randi 8, sijui randi ngapi, randi 7.
Mm.
Kaanguka. Basi karudi nayo kaibeba basi. Baba kaweka pale ndani. Kuweka ndani pale chini sasa. Yule yule mshikaji basi akaanza naye.
Leo mtu azitata bia hapa nyinzi man, azaitenga ikreti. Yaani mtu atakaye kunywa bia nyingi atanunua na yeye kreti kama hizi. Lakini yeye kumbe hajatoa sense 5 anaweka biti.
Sasa
Nikamwambia haya. Kule Azizi anambia, "Wani Kadiole, chukua bwana bia moja ninywe bwana." Nikamwambia mani Azizi unataka tunywe bia? Ah, na mimi pia nitakunywa moja. Nikazichomoa mbili, nenda tumekaa kando kule. Sisi tunakunywa unga, tusukumia sukumia na bia.
mm. Mm. Kwa utamu kasidinauka uona
Ndio maana nimekuambia Manisefu, eh. Bia kwa unga soma siara.
beti. Ah, yes, ehe. Endelea, ehe.
Soma siara.
Mm.
Bia kwa unga Manisefu.
Inakuwa ni balaa.
Balaa hiyo. Basi na mimi na yule Azizi pale tukaa na sisi tunagonga kia aina aina huku tunakunywa tunavuta unga wetu.
Aha.
Gonga gonga huku tunavuta unga wetu.
Mm.
Wale machizi pale wakanywa wakawa wako fresh.
Mm.
Tunamwambia Ngulego uamba na moto uyatate ya majita paka ilicha.
Mm. Mm.
Sina tuyamba na moto man. Ama majita wazabuya kanjani kailicha. Ambia man tuwatate man tuambe pa train station ya train man. Tuibai tiketi wazahamba na train. Ambia twende nao mpaka kwenye kituo cha station ya treni.
Mm.
Yeye atawachukulia tiketi, watapanda kwenye treni watakwenda zao.
Zao.
Sasa si tuko mtu tatu kwenye ile gari, au sio Babu Sefu eh?
Mm. Mm.
Ukiongeza watu tatu wao ina maana sita.
Sita. Mm.
Kuna Bunju mtu wa saba.
Saba. Mm.
Yowezi amini Manisefu, yani wote tuliingia mle ndani.
Nina gari.
Wote naambiwa. Sasa sema mchizi mmoja yule wa Ngulego yule akasema mimi ndia shalabeki man.
Ah.
Kweli tukaenda tukafungua buti ya akaingia ndani ya buti
Ya nyuma. Mm. Funga.
tuka huku tumetoa tumekaa tulivyokaa nyuma, sijui tumekaa watu wanne, mbele watu wawili na dereva, watu saba vile vile.
Mm.
Wow, tukaenda nao mpaka petrol, mpaka station ya train.
Mm.
Ngulego tunamuuliza sasa, unayo mali ya kutata tiketi ya train man? Ah, andinayo nix mimi na mda kwetu. Bunju anambia bwana, huyu jamaa huyo muone hivyo hivyo, yani mzuri wa kutoa ufafanuzi cha kufanya, lakini kenye hela kutoa hela mgumu.
Mgumu.
Na pia kweli katoa ufafanuzi, lakini hapo mimi najua hana, maanake tokea aje hapa asubuhi mimi tu ndo namvutisha huu, na alilalamikia, ndo maana nikamwambia njoo huku.
Mm. Mm.
Basi kwenda pale, mi pale nimenunua kreti moja, la kwanza kanunua Buju au si nani Bunju. Sasa ikabidi mara ya tatu sasa yule Azizi yule ndo akatoa hela nini ya kukatia wale tiketi, wakakatia tiketi tatu pale.
Yeah. Ah, tiketi ya. Randi ngapi ngapi?
Tiketi tatu kutoka Filipi kwenda Khayelitsha ni kama shilingi 2 tu hivi. Ikawa imetoka shilingi 10 pale.
Mm, randi 10.
Lobakia hiyo wenyewe watajua wao wenyewe sio. Basi tunataka kuacha station pale Kunjani, nasema bwana Manikadiole hao machizi wetu bwana, siku yote unaweza kaja wakatufaa hao bwana. Tusiwache hivi hivi bwana. Akaambia Kunjani poa tu.
Mm.
Ubinadamu hujui mtu atakuja kukufaa lini sio.
Mm.
Basi Kunjani naye pale pale akatoa shilingi 100 sio, akawashikisha wale.
Mm. Mm.
Waliposhikishwa 100, amajita man bongo man.
Mm.
Pagamisa nombo rusikankaka man. Mpumalanga uchaisana man. Any day my brother, if you mtufuna tina man, tuzabuya gugu letu man. Mtubize tusi tutabuya gugu letu man. Anamwambia ni siku yoyote tukiwaita wao watakuja gugu letu. Kaambia moja majensi man. Basi kwa tumetulia, mara train hiyo ya Khayelitsha inakuja. Hiyo train ya Khayelitsha Manisefu inaua hiyo, sio mchezo hiyo.
Mm.
Inawaua hiyo.
Ngawa kivipi hapo?
Katika ile kuvuka zile reli, kuna matobo kwenye reli, yani unaingia tobo hili, unavuka reli, unavuka reli ya kwanza inakwenda hivi, unavuka reli ya pili ya kuinaorudi.
Mm.